Unaua tu watu. Sasa hivi eti mbili, tume huru ya uchaguzi.
Mhm.
Tatu, kumwajibisha kiongozi yoyote katika taifa regardless cheo chake.
Mhm.
Huwezi tu kuwa unaua watu kwenye uchaguzi, unatesa watu, watu wanatekwa, unaua tu watu, unatoa watu vilema, unaacha watu vipofu, alafu unamaliza uchaguzi, unastaafu, unaendelea na maisha yako.
Mhm. Mm.
Hatuwezi kuwa na nchi aina hiyo, hatuwezi.
Ndio. Mhm.
Unajua kuna watu tunaongeaga hapa, hebu put yourself ni mtoto wako au mama yako amekatwa kichwa, kwamba tunauana kati ya tarehe 25 na 30 mwezi wa 10 ya uchaguzi kila baada ya miaka 5.
Ndio. Mm.
Alafu baada ya hapo bana, sasa jamani, tuongee, hii nchi ni kubwa kuliko sisi. Na it is a shit man. Haifai. Haifai, haifai. Yani haiwezekani eti sasa hivi tuko poa.
Mhm.
Tunapiga picha, tunakula pamoja. Tuko poa sasa hivi. Tunapiga picha pamoja. Fatuma Karume akiwa na Godbless, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Fatuma Karume akiwa na kiongozi wa upinzani GodblessLema wakiwa na picha pamoja. Alafu anatokea askofu mmoja, Bwana asifiwe sana. Hii ndio Tanzania tunaitaka, Tanzania ambayo Bwana aliumba. Unafiki. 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 Uelewa? Tanzania ambayo Bwana aliumba ni truth, justice and righteousness, kureign, kutawala.
Ndio. Mm.
Haya, tunaenda tena.
Ndio.
Sasa hivi eti mniache, mama tukuache ufanyaje? Sasa hivi mniache nijenge uchumi. Alafu kazi sababu siasa ni uchumi.
Ndio.
Sisi tunasema wewe umeshindwa kuongoza kwa miaka 60, wewe umeshindwa kujenga barabara. Kwa miaka 60 wewe umeshindwa kujenga hospitali.
Mm.
Kwa miaka 60 wewe umeshindwa kujenga shule. Kwa miaka 60 umeshindwa kuboresha maisha ya watu.
Mhm.
Tunataka tuwashawishi watu wakukatae kwa miaka 5, baada kwenye uchaguzi mkuu unaokuja, kwa sababu umefail kuwatawala watu, umefail kuwaongoza watu.
Ndio.
Unatuambia hiyo sio uchumi. Yaani sisi tunawashauri watu wakukatae wewe sababu umekuwa mwizi kwa miaka 60. Tunapita kuambia watu bwana, yule hapana, yule, wale wezi, wale hawafai, wale.
Mm.
Wale kwa miaka 60 wameshindwa kutransform maisha yenu, bado kuna umaskini, hakuna umeme.
Mhm. Na sio kosa kufanya hivyo.
Anasema mniache, tukuache mpaka lini? Sasa hivi ni wakati wa uchumi, tujonge uchumi wa wananchi. Sisi wenyewe ni wananchi. Alafu baada ya hapo tukutane kwenye uchaguzi, tukutane kwenye uchaguzi mkuu. Alafu wao wanaendelea na kampeni kila siku na shughuli za kisiasa. Kesho kutwa nasikia wanakwenda Moshi huko kwa mfano,
Ndio.
wamemdanganya rais, sijui hata utisi kwa wapi.
Wanaenda chief.
Wamedanganya. Moshi kuna mangi mkuu, Ikande mangi mkuu wa Moshi nani? Mimi sijui kama Moshi kuna mangi mkuu, labda uniambie bana. Tengeneza matamasha Chifu Angaya huko sijui wapi sasa hii. Yani hebu angalia strategy za kampeni wanazozifanya
Mapema.
mpaka za kutaka kudiriki uchifu umangi. Endorsement, kutafuta endorsement ya Kilimanjaro sasa Wachaga. Tulishapata endorsement ya Wasukuma ambao haipo kimsingi. Wale wana hasira zao za ndani nyingi tu, pengine mama kama Otisa wamwambie ukweli.
Mhm. Mhm.
Sasa anatafuta endorsement ya North, akitoka hapo akapata aende kwenye endorsement ya kanda ya ziwa la huko wapi? Wa chifu.
Mbeya. Mhm.
Haya mambo miaka 60 hayapo. Moshi, Kilimanjaro, Wachaga mnaonisikia hapa, hatuna mangi mkuu. Hii biashara ya umangi mkuu iliisha miaka 60 iliyopita.
Mm.
Au labda kama ni masuala ya utamaduni na Mama Samia anywe mbege, kama ni masuala ya utamaduni tu wa Kichaga kwenda kula macharali kupita pita hapo, lakini hakuna mangi mkuu Moshi na Kilimanjaro haina mangi mkuu. Na zamani uchaguzi wa mangi mkuu ulikuwa ni democratic. Yani Rombo, wapi, Marangu, Machame, Sia, tungesikia.
Ndio.
Hakuna Moshi mangi mkuu.
Mm.
Sasa unaona kabisa wanafanya strategic campaign kwa sababu ya kutafuta endorsement. Na why Kilimanjaro? Why Kilimanjaro? Kuna feelings kwamba baada ya tupime hawa wanasemaje baada ya sisi kuwa tumemweka Mbowe ndani, kwa sababu Mbowe ni mwenyeji wa Kilimanjaro.
Mhm.
Ni mwenyeji wa Kilimanjaro, baba yake alikuwa ni mtu mashuhuri Tanzania na mshuhuri Magharibi. Kilimanjaro wanasema nini kwa sisi kumfanya hivi Mbowe tunavyomfanya? Alafu wale wazee wakina Frenki wanakubali kutoa endorsement, wasijue kwamba wanabariki mateso ya watu wengine kwa sababu ya endorsement za ajabu ajabu, na anajiita kabisa mangi mkuu wa Chaga. Sio mangi mkuu wa Chaga.
Yani.
Namheshimu sana mzee Frenki, mimi watoto wake ni marafiki zangu sana kabisa.
Mm.
Nimeenda kwake sio mara moja kabisa, namheshimu, ni mzee wangu, lakini Hii move ambayo amezianza toka Magufuli ameingia inamshushia heshima, na tungependa kuendelea si kama watoto kuendelea kumheshimu.
Mm.
Na watoto wake ambao ni marafiki zangu wake, mnisamee, of course sasa huu ni wajibu wangu wa kukemea kila kitu. Sasa kama itakuwa imewakwaza mnisamee, lakini tunachukia tunapoona mikakati kama hii ya kuumiza demokrasia kwa namna hii.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo nimalizie kwa kusema Maria,
Ndio. Yes.
lakini katiba mpya inampa mwananchi kuwa na mamlaka na wanasiasa.
Mm.
Yaani sijui kama you get my point. Tume huru ya uchaguzi inaweza ikamfanya Lema kuwa mbunge, Fatuma kuwa mbunge, Salama kuwa mbunge, alafu nikishafika bungeni mimi nika compromise.
Yes, mi na get. Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Nikaongezewa mshahara, kama mshahara alikuwa milioni 10 ikafanya milioni 20, posho ya shilingi 500,000, nikapewa kilimo kwanza, nikapewa a class A medical insurance for my family, umeelewa?
Mm.
Nika compromise. Sasa hatutaki, sasa unasema kwamba kianze kipi? Nasikia msemo siku hizi, kianze kipi kati ya tume huru na nini? Alafu nasikia watatumia hoja ndogo tu kwamba hatufanye hivi tuanze tume huru, tupate wabunge wengi ili wale wabunge wakalete mabadiliko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mchezo hautaki kuwa hivyo. Mchezo unakuwa tuwape wananchi mamlaka ya nchi yao, alafu wananchi waisimamie nchi yao kwa mamlaka waliopewa na msaafu wao,
Mhm. Mhm. Mhm.
na huo msaafu uwe na mamlaka ya uwe unawapa wananchi mamlaka dhidi ya bunge la jamhuri, dhidi ya mahakama, dhidi ya kila jambo.
Mfumo.
Sasa huo msaafu ukishatoa mamlaka kwa wananchi, maana yake utakuwa umetoa mamlaka na kwa katiba mpya na nini, na katiba mpya na tume huru.
Mhm.
Kukisha kuwepo na hiyo katiba mpya, hata wabunge watakaochaguliwa kama kwa bahati mbaya watakwenda tena kuwa ni wa chama kimoja cha Chadema, kwa sababu tatizo liko hivi: unaweza ukawa na tume huru ya uchaguzi alafu wakashinda wote Chadema, alafu Chadema hawa sio malaika, hawa sio malaika hawa.
Ndio. Mm. Mm. Mhm. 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 Mhm.
Hey, Chadema they can turn to be animals tomorrow.
Mm.
ACT they can turn to be animals tomorrow. Sijui kama you get my point.
Ndio.
Yani hatuna guarantee eti hawa watu wakiwepo madarakani, wakina Fatuma, wakina Lema, wakina nani, hatuna guarantee ya milele kwamba hawa watu watakuwa malaika.
Ndio.
Miongoni mwao watabadilika. Tumeona watu wakibadilika, tumeona watu wakibadilika, tumeona watu walikuwa wanaimba hip hop sasa hivi wanaimba taarabu, tumeona watu walikuwa wanaimba taarabu sasa hivi wanaimba jazz, tumeona eh?
Mm.
Kwa hiyo lakini ukiwa na katiba nzuri
Ehe. Mhm.
ambayo inawapa wananchi mamlaka, kwa hiyo hata hiyo tume huru ambayo tayari katiba itakuwa na mamlaka na wananchi, hata hiyo tume huru ikaamua kupeleka chama kimoja bungeni, madiwani wote bungeni, bado utakuwa na wananchi ambao ni majority, wana mamlaka na nchi yao, na this is very fundamental.
Mm.
Sasa na ukitaka kufikiri kweli Tanzania yanaongelewa maridhiano,